Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024, mwanasiasa mwenzetu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Chadema alizungumza na waandishi wa habari na kutangaza kuitisha maandamano kushinikiza serikali kuiondoa bungeni miswada mitatu ya mageuzi ya kisiasa hapa nchini. Miswada hiyo ni mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mswada wa sheria ya vyama vya siasa na miswada mingine iliyowasilishwa pamoja. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tuliwasilisha maoni yetu pale bungeni kama chama na vyama vingine, na siku mwenyekiti anafunga nilikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa pale ndani. Mwenyekiti alifunga kwa kusema vyama 18 vimetoa maoni bungeni, vingine kwa maandishi, vingine kama tulivyokwenda, lakini taasisi mbalimbali zilitaja na viongozi wa dini. Sasa nukta ya kwanza tutaiweka hapa, alafu wenzangu watakuja kujaziza huko mbele. Mara baada ya tukio lile kuisha, mwanasiasa mwenzetu ambaye ni katibu mkuu mwenzetu akatoka nje akasema miswada hii mibovu itupwe. Ni jambo la ajabu sana. Kazi yetu sisi ilikuwa ni kutoa maoni, sio kukosoa mswada kwa maana ya kuutupa. Lakini viongozi wa kidini tunaowaheshimu sana wa madhehebu yote walitoa maoni yao. Sasa nikitokea Mluya mimi nikasema utupwe, maana yake wale wote walionitangulia kutoa maoni hawana akili. Kwa hiyo tunamtaka huyu kiongozi mwenzetu aombe radhi kwa viongozi wa kidini ili kuweka mustakabali mzuri kwa taifa letu. Sisi vyama 13 tunatoa tamko hili. Tunapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa hatukubaliani na njia ambayo wenzetu hawa wameamua kuichukua, kwani haina maana yoyote kwa taifa na ni njia yenye kuanzisha malengo makususi dhidi ya umoja wa taifa, amani na utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Njia hii inakinzana na utamaduni wetu. Njia ya maandamano inakinzana na utamaduni wetu kwa sababu ina viashiria vya kuvunja amani. Ni haki, lakini si kila haki uitumie. Mbona haki nyingine tunaziacha, sio maandamano tu. Ni haki kwa chama kupeleka maendeleo kwa wananchi wake, lakini hatufanye. Sisi hapa tupate ruzuku, lakini wapo wanaopata ruzuku. Ni chama gani ambacho kimewahi kusikia kimejenga darasa kutokana na pato la ruzuku? Ni haki yao pia kufanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ni haki nzuri ya maendeleo, lakini haki yenye kutishia maendeleo tunaona kama sio haki nzuri. Maandamano hayana macho. Tuna wazee, tuna walemavu, tuna watoto wadogo, tuna wajawazito na watu wenye mahitaji maalum. Pateni picha kikinuka, haya makundi tutayapeleka wapi? Tufanye siasa za hoja, tusigusane maungoni. Tujenge hoja, tetea hoja yako. Hata sheria ya vyama vya siasa kwenye kanuni imesema chama kitakuwa na wajibu wa kushindania sera na chama kingine kwa lengo la kuungwa mkono. Nadhani hii ni njia sahihi sana kuliko njia ambayo wenzetu wanataka kuitumia. Nawakumbusha hata aliyefanya kazi hiyo ya kumuomba Mheshimiwa Mbowe, kumuombea Mheshimiwa Mbowe mbele ya rais, alitukana sana na viongozi wa chama hicho, lakini uhuru ule leo wanaufurahia na kuwa ni sehemu ya haki yao. Ndugu wanahabari, tunaweza kusema kuwa 60% ya mapendekezo ya kikosi kazi yamechukuliwa kwenye miswada iliyopo mbele ya kamati ya Bunge. Huo ndio ukweli. Lakini ukweli kwamba sio kila kitu kimechukuliwa. Na hapa mnisikize vizuri. Sio kila kitu kilichomo kwenye kitabu cha kikosi kazi Ripoti ile kimechukuliwa. Hata sisi wa 13 ambao tumekaa na kutafakari na tumejitoa kwenye bunge, kwenye kamati ya bunge kutoa maoni na kulizungumza jambo hilo, kulirudia rudia, ni swala la ruzuku kwa vyama vya siasa. Halimo. Wao wanaopata ruzuku haiwezi kuwa athari sana kwao. Sisi kwetu lina athari. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa mitaa kesho kutwa, wao watavaa 6 za Adidas kwenye uwanja mmoja, na sisi tutakwenda pekupeku, alafu watamwaga na miba tukacheze pamoja mle ndani. Pamoja na ugumu wa uwanja tumekuwa tunacheza, na wakati mwingine tunashinda vitongoji, tunashinda vijiji, tunapata wajumbe. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaomba Mheshimiwa Rais afikirie upya na kuona kwamba kuna umuhimu na sisi vyama vya siasa ambao hatupati keki ile ya taifa na mapendekezo ya kikosi kazi yamependekeza, basi serikali iangalie kifungu hicho kwa jicho la tatu ili nasi tuweze kupata ruzuku kwa mtindo wa ujumla, kwa maana ya flat rate. Ndugu wanahabari, sisi kama vyama na wanasiasa tulikwenda kwenye kamati ya Bunge, Katiba, Sheria, kuliwasilisha Bunge kukubali mapendekezo, kulishinikiza Bunge kukubali pendekezo hili, na hatujaenda barabarani kuitisha maandamano au mikutano au vurugu za aina yote kudai haki ya ruzuku. Ni haki yetu kupata, maana hata sheria imesema 2% ya pato la taifa itakwenda kwenye vyama vya siasa. Kanuni ndizo zikasema uwe na mbunge, uwe na diwani, upate kura nyingi za rais. Lakini sheria ile imesema zitakwenda kwenye. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna haki kuingia barabarani kuandamana kwenda kudai haki hii ambayo na Mheshimiwa Rais, kama mnakumbuka, siku anapokea ripoti kwa kazi alisema swala la ruzuku tutaliangalia mwakani, yani mwaka huu, bajeti ya mwakani. Hakukataa. Mnakumbuka? Ilikuwa live, hakukataa. Na mimi nilikuwa mjumbe kwenye kikosi kazi. Alisema swala la ruzuku kwa siasa hili tutaliangalia bajeti inayofuata. Lakini kwenye kamati hii ya bunge, kwenye mswada huu, ruzuku imeachwa. Tunaomba serikali tafakari na kuona umuhimu wa kurudisha ruzuku kwenye vifungu vyake ili nasi tuweze kupata hii ruzuku na kushiriki vizuri kwenye uwanja wa demokrasia nchini. Wito wetu, tunaisihi sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge letu kupitia kamati yake inayoendelea kuboresha sheria hizi, tunawasihi sana viongozi wetu wa chama kuendelea kutumia, viongozi wetu wa vyama kuendelea kutumia njia sahihi zilizopo ili kufikia mabadiliko, ikiwemo kushirikiana na wengine pamoja na kuacha ubinafsi. Pia kuacha tabia ya kupinga kila jambo hata yaliyo mema, badala ya kuhamasisha fujo na njia zisizostahili. Nitarudia. Tunawasihi sana viongozi wenzetu na chama chao kuendelea kutumia njia sahihi zilizopo za kisheria, vyombo vya kisheria, baraza na mambo mengine, ili kufikia mabadiliko, ikiwemo kushirikiana na wengine, wanake ni sisi, pamoja na kuacha ubinafsi, pia kuacha tabia ya kupinga kila jambo hata yaliyo mema, badala ya kuhamasisha fujo na njia zisizostahili. Tukae mezani, tujenge hoja mezani. Kukimbia kuwapeleka wananchi barabarani ni uoga. Kakaangu Doyo pale anakumbuka tulikuwa kafu, tumepigwa sana, lakini tumeandamana sana. Sawa? Katika maandamano yote katibu mkuu wetu alikuwa anakwenda Uingereza. Si unakumbuka?
Sisi tunapigwa, yeye yuko Uingereza. Alafu anasema ngangali mpaka kieleweke, uvungu kwa uvungu. Bwana njoo basi huku ndugu yangu, kae mbele basi. Sasa tukubaliane. Kama wenzetu wanataka maandamano, sisi ladha ya maandamano tunafahamu sababu tushapigwa. Yule ndio tulikuwa kafuata. Tunaijua. Na nimesikia wengine wanataka kufanya usafi. Sasa sijui watakakuwa wanachafua wengine wanafanya usafi, mimi sijui. Umuone huruma mtoto wa mlalahoi aliyoko kule Kimbiji, Kingugi, Kiburugwa, ambaye hajui hatima ya milo mitatu kwa siku, uende ukamwingize barabarani akapate majeraha. Ama tu ukaingiza watu barabarani, mama ntilie ashindwe kwenda kuuza chapati zake, akanyima riziki ya watoto. Maana ukishakuwa na vurugu, biashara hakuna. Boda boda hawakai vijiweni. Siku hiyo itakuwa imekufa. Wawe na huruma. Maandamano ni njia ya mwisho kabisa. Umeshakata tamaa, lakini uwe tayari na wewe kuwa pale mbele.